The Patrick the Truth. Nakwambia hawa warembo watatuonesha mambo. Sasa unasikia wanasema baby babu, baby guka. Nakwambia wakati ati amelimwa mzigo imekuwa kali, si mambo na kucheza. Nakwambia na baby daddy. Baby daddy wakati amesiaga hiyo mzigo, si mambo na kucheza, inakuja kupoeshwa. Nakwambia na babu baby ama na guka baby na mambo na kuboga. Nakwambia warembo watatuonesha mambo. Nakwambia unasikia kuna mtu anaitwa, nakwambia baby babu na baby guka, hawa ni wakoboga. Nakwambia naye babu daddy, nakwambia baby daddy naye ni wagosiaga.
Well, ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV in case this is your first time watching. So guys, there is this certain TikToker by the name Patrick Mbaccio. Patrick Mbaccio ni mzee ambaye ako pale kwa TikTok, huwa ana dance, yani anavaa mpaka skirt, anavaa mpaka biker, anaonyeshana private part zake, yani ni mwanaume mwenye naweza sema ajiheshimu kabisa. Sasa nikiwa kwenye pilka pilka zangu za hapa na pale, nikapatana na Patrick akisema ataenda kuexpose wanawake wote wenye amelala na wao, akielezea vile wanawake wako cheap Kenya. We
The Patrick the Truth. Nakwambia Vision 27, nakwambia shoti itakuwa natoka shilingi 10. Hata tayari imeanza pahali ingine unakuta shoti inatoka shilingi 20. Kwa ajili wanadada ni wengi zaidi hawa wa short. Nakwambia mabibi ya watu na wengine wote. Nakwambia naye wanaume ni wachache. Nakwambia competition yenye iko ndani ya kitu inaitwa sex si mambo na kucheza. Nakwambia kila mmoja anajaribu uwezo yake yote. Wanadada kwa ajili ya kusikia foundation ya nyumba, nakwambia inawekagwa ile mawe ya kunyonya maji. Nakwambia pia ameanza kutumia mawe, nakwambia ya kunyonya maji, anatumia tu maji fulani hapo tunaitwa saika. Nakwambia na yogurt ya kufanya hiyo mzigo iwe ndogo, naye mwanaume naye anamchukulia hatua.
Kidogo kidogo guys, nikiona kama ni mchezo akaanza kulipua maneno drrrr, tch, drrrr, tch. Anapost, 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 anapost. Hey, wasichana wa Kenya, wasichana, we are not this cheap manzi. Imagine huyo mzee ako na list, amesema ako na list ya over 150 girls wenye amelala na wao. Surely guys, I think this man must be arrested. This is what a shame to the community. Patrick Mbaccio, what do you think? As in, what about if the parents ama maybe the partners of the girl you are exposing, watu wao wakiona hizo picha, how are they gonna react? Imagine guys, na nyinyi, kwani ladies, what is wrong with you? Ni nini sasa mlikuwa mumeendea kwa huyo muzai? Mtu mwenye hata hajui mastaili deadly deadly, mtu mwenye hata sio mtamu. Mulikuwa munaenda tu kwa hako kabedi sita ama alikuwa anawapeleka wapi? Jamani, mateso haya mpaka lini? Kwetu nyumbani Kenya kumekuwa na hey, hey. Ni kama ni video, ni kama ni drama. Mnataka kuniambia wasichana wenye wamekuwa exposed na Patrick Mbaccio hawana smartphone waone hizi video? Na ndio maana at the end of the day mnapatanga msichana amejinyonga, msichana amekunywa dawa ya sumu, msichana as in sorry, amekunywa sumu. We, I didn't know whether we are this cheap men. We need to change, ladies. We need to change before change changes us. Oh gosh.
Imagine if, what about the sisters, the brothers, the relatives wakiona hizo picha zote? Yani why men are, guys, mimi nawauliza wanaume wote wako kama Patrick Mbaccio ama ni Patrick Mbaccio tu peke yake? Juu huyu Patrick Mbaccio manzi, mimi kama hata chinjwa Disemba nitamlipia ticket aende akakae, anafaa aende huko kama asylum, aende huko, aende akakaange na huko Canada ama Germany ama Italy, huko ndio kuna kuanga na Patrick Mbaccio umetuangusha. This is not the right thing to do it. Guys, munafikiria ni kwa nini Patrick Mbaccio amechukua picha za watu wote wenye amelala na wao akazieka kwa mitandao? Like guys, and guys, niliwaambia hivi, ukipatana na mwanaume hata kama unampenda aje, don't dare take a photo with that man. Guys, wache, I'm a celebrity and I know what I'm saying. Mimi ukipatana na mimi alafu uone nikikataa mapicha, mimi guys, right now niko kwa ground, mi naendanga kwa my event. So nikiwa kwa my event unapata mtu ananiambia, "Ivano, please, I'm begging for a picture." Mi naambianga mtu no, mi I don't take photos. Guys, mkiona nikiwaambia mimi sitakangi picha na watu, please. Hata ukichukua hii simu yangu haina hata picha yangu. So because I know guys, some people will even try to edit the picture, will do your picture some bad things. That is what I don't want in my life. Ukienda mahali kama uko na mpenzi wako, if at all that is not your married man, na anakuambia kindly can we take a picture, maybe mnakula ma KFC mahali, akwambie can we take a picture, kindly reject. Reject, reject, reject. Juu anaweza kukuchukua picha, aende achukue mwingine, aende achukue mwingine na awadanganyishie kwa hiyo picha. Oh, kama utanitumia 50,000, I will expose your picture, I will say blah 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 blah. No. I will only take a picture with my baby. I can't dare to take picture with any other boy. I'm telling you the truth, guys. I will not take the picture with another man ama madem. Staki. Guys, nataka mniambie kwa nini Patrick Mbaccio ameamua kutuma hizi picha kwa mitandao za wanawake wenye ambao amelala na wao. Na my friend, ni I'm sorry to say this, lakini ni sura mbaya. Uto tudem ni tudem tudogo tudogo, tudem twenye tunapaswa kukatiwa na watu wenye ni strong. Yaani uto tudem hata ukituangalia ni tudem tuzuri. Na hii ujue sio list yote. Picha ni vile haziwezi toshea hapa. Anasema amelala na over 150. Yaani anasema yeye anakulanga fry, anakulanga wet, anakula nini. Hey, amepatana na wale wenye wamekula makabeji mingi, ukiingia ni hey, amepatana na to dry tule, hey, tule paka mate teleze. Hey. Nyinyi shauri yenu, just show men how cheap you are. I don't see any handsome in that Patrick Mbaccio. Patrick Mbaccio ni muzae. I think she, sorry, he is 40 something. Ama 50 something. Ni muzee Patrick Mbaccio, shame on you. Na vile, I'm sorry to say this, lakini ni sura mbaya. How dare is he to do this to our ladies? Those are like our sisters. Patrick Mbaccio, do you even have humanity? Because I understand they are your sisters, they are your sisters-in-law, they are your mother, they are your whatever. How dare are you to come and expose them? Ati anasema wengine walikuwa wanamuzungishia, karibu wamuvunje mgongo. Msichana anamuzungusha, anamuzungusha. Wasichana, madem. Enda uzungushie ule wako. And I know you guys, you were looking, you were just after money. You did not even enjoy the sex. You were just after the money. Trust me.
Hey, manzi jo, Ruto, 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 zile pesa zenye ulikuwa umetenga tafadhali zilete uanzishe kazi kwa vijana, at least hawa wasichana waache hizi tabia mbaya mbaya. Na ndio maana at the end of the day unapata wasichana wameuliwa sana kwa Airbnb, wasichana wameuliwa na wakarushwa kwa kware, wasichana wanachinjwa kama kuku just because they are after something. Kindly, if you are broke, go to the village and start farming. You can even start livestock keeping. It will help you. Oh my gosh, what is this now? What a shame. Wasichana wamekulwa, hey. Hey, hey. We, Patrick Mbaccio must be arrested. Oh, is this not a defamation, guys? Oh, no, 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 no. I feel like I'm the one. Now, mimi najiona ni kama mimi ndio nimelala na Patrick Mbaccio. Sasa hata huyu mtu hata huwezi sikia utamu. Huyu mtu hata mimi nikimpe hata kamoja siwezi maliza. Oh, what is this? Huyu mwanaume anafaa anyongwe. I wish kama tungekuwa tunatumia Sharia law kama Saudi Arabia. This guy must be dead now. What? Anyway, guys, someone is trying to call me. Let me just talk to that person. I don't know who might be he or she. So, guys, let me know what you think about Patrick Mbaccio. Comment. Don't just leave your comment, okay? And guys, don't forget to share, subscribe, like, and turn on the notification bell. See you in the next video, mashallah. Inshallah.